Dozen Selection.
Tupo na Salmin Swags, au sio, member wa OMG, lakini pia ni msemaji wa OMG right now. So kama vipi tumechill hapa sasa hii, tunataka tufanye michongo miwili mitatu kujua kuhusiana na mbishe mbili tatu, au sio? Niaje naje mnyama?
Poa bro, mambo vipi?
Mzuka.
I'm good bro. Niko poa kabisa, sijui wewe.
Kitaani wewe unachili sehemu gani sana sana?
Mara nyingi nakaaga pale nje kwa sababu ni studio za B Records, kwa hiyo sehemu yangu ya kazi. Kwa hiyo kama siko ndani, either niko nje au niko kwangu.
Few guys wanasema you are the baddest bro.
Unajua ni opinion ya mtu, kila mtu anasema. Yeah, kila mtu ana mawazo yake, anavyomsikia msanii anajua huyu ni mkali, huyu vipi. Yeah. Kwa hiyo siwezi kubishana na watu bwana. Yeah.
Tusipoteze muda sana. Swali la kwanza ni kwa nini OMG sasa hivi hang together?
Actually OMG tuna hang together, lakini kitu kikubwa ambacho kimekuwa kimeonekana na watu ni kwamba hatutembei wote kwa sababu mara nyingi hatuonekani kwenye kamera tukiwa wote, lakini most of the time tunakuwa wote. Hata leo naenda studio still nitakuwa nao pia. Kwa hiyo yeah.
Na ikoje sasa hivi? Tumesikia yule nani Young LUNYA yuko rooftop. Haiwaumizi nyie kuona jamaa yenu amepata issue nyingine afu nyie wawili mmebaki?
Ni moja kati ya vitu ambavyo wenyewe tulikuwa tumekubaliana before kwamba msanii kama msanii unafanya kama solo, lakini ukishapata management ya nje inabidi kusiwe na mwingiliano na kazi za OMG. Kwa hiyo ndo tunaona ni namna gani saizi anajaribu kushughulikia hiyo swala ya.
Na ikifikia wakati wa show pia si mtakuwa mnapishana kwa sababu kila management itakuwa inahitaji msanii wake kulipo kiasi fulani.
Actually mambo ni mengi, na ukiacha tu Young LUNYA peke yake, Salmin Swags na management na CONBOI naye ana management yake na watu ambao wanamsupport. Kwa hiyo sidhani kama italeta mtafaruku katika kufanya kazi za OMG, lakini ikija kufika kama solo tunafanya kazi kama solo na kila mtu anafanya kazi na management yake. Yeah.
OMG bila kuhang kwa muda mrefu, nini ambacho una miss?
Of course vitu vingi kama nilivyosema, kwanza tuna hang wote mara nyingi, sema tu sio kwenye kamera. Lakini nimemiss sana kufanya kazi na OMG kama zamani, kwa sababu zamani unajua wakati OMG tunaanza tulikuwa tuna moto sana. Yani tukiingia studio tumerekodi ngoma mbili, ngoma tatu, afu zote kali. Na bahati mbaya nyingi hazijatoka. Kwa hiyo ile speed yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni imepungua, ndio maana mpaka sisi wengine tumeanza kufanya kama solo projects na vitu kama hivyo. Yeah. Lakini so far mambo mazuri yanakuja, mipango ni mingi, tumesha shoot video kali moja na juzi tulikuwa studio tunaongelea kuhusu ngoma nyingine, kwa hiyo hopefully very soon watapata ngoma nyingine. Yeah.
Na hizo track ambazo mnasema hiyo track ambayo mnataka kurelease sasa hii inatoka Switch?
Hiyo track hapana, inatoka B Records. Yeah.
Chizen.
Kwa Chizan mwenyewe, yeah.
We believe kwamba wakati mkiwa label Switch kuna track ambazo zimebaki kule. Zinatoka lini?
Unajua ngoma nyingine tulizofanya ni kubwa sana kiasi kwamba zingine ziko mbele ya muda, yeah, zingine zinahitaji budget kubwa kwa sababu tumefanya na wasanii wakubwa. Kuna ngoma international pale nyingi sana, na kwa speed yetu ya OMG ambayo tulikuwa tumeenda nayo tukasema tukiachia ngoma ambayo ni kubwa kwa upepo wetu wa sasa hivi, inaweza isifikie mahali ambapo sisi tulikuwa tumetaka kufika. Yeah, kwa hiyo
Swali lingine la wewe umesema kila mtu ana management yake sasa hivi, au sio? Na OMG na managiwa na nani?
OMG haina management. Yeah, kabisa, na tumechagua kufanya kazi wenyewe sisi kama sisi, lakini na watu ambao wanasupport muziki wetu, watu wengi sana ambao wako kwenye industry wanasupport muziki wetu, wadau wengi sana, kina nikisema niwataje hapa hawataisha. Yeah.
Watu wanadai kwamba mli disrespect mpaka Switch akawatema. Is it true?
Hapana, si kweli. What happened, unajua wakati OMG tuko Switch, kila mtu anakuwa ana expectations zake ukisign na management. Wakati tumeingia katika mkataba na SMG, maana yake wao walikuwa na part yao ya kufanya na sisi kama wasanii tulikuwa na part yetu ya kufanya. Kwa hiyo kama part moja unaona haitimizi malengo yake, unakuta kuna kuwa na maneno yanatokea chini chini kwa sababu kazi haziendi sawa. Nafikiri hicho ndo kitu ambacho watu wengi walikuja ku misinterpret, wakaipeleka information vibaya, ikaonekana kwamba sisi tume disrespect, lakini hatuna ugomvi wowote na Switcher, na so far ngoma zetu zote tulizozifanya Switch zipo, na kikao cha mwisho tulichokaa na Switcher baba kuhusu OMG na Switch ametuambia kabisa kwamba you can come here and record anytime, na ngoma zenu zipo anytime mkitaka kuzichukua zipo. Yeah.
Okay, fine. So Switch akirekebisha nini mtarudi kwenye management yake?
So far vitu viko vingi sana ambavyo yeye mwenyewe pia unajua Switcher ni mtu ambaye kwanza anatupenda sana sisi kama OMG, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake kufikisha OMG pale ilipotakiwa kuwa. Yeah, ndio maana unaona mambo mengine yote yametokea.
Okay, Salmin, una believe kwamba OMG walikuwa wanatakiwa kufika wapi?
Of course image yetu sisi kama tunavyoiportray kama OMG, tunatakiwa tuwe mbali sana sana sana, na tuko katika mchakato wa kupeleka OMG mbali zaidi zaidi. Usione tumefanya kazi kama Solo Projects, watu wengi wameanza kusema kwamba OMG imevunjika kwa sababu wameanza kuona kazi za Solo Projects. Of course kazi za solo zinakuja, ziko nyingi na zina video nyingi, lakini kazi za OMG I believe ndo zitakuwa top ya ngoma zote za solo. Yeah.
Okay, sawa. So kwenye project hizi hamwezi kuachia project zikagongana labda kwa sababu ya competition na nini?
Unajua mziki wa sasa hivi unahitaji nguvu kubwa sana. Watu wanahitaji tupeleke ngoma nyingi sana. Kwa hiyo it doesn't matter inatoka ngoma ya Young LUNYA au inatoka ngoma ya Salmin au inatoka ngoma ya CONBOI au inatoka ngoma ya OMG. Na plan yetu ilikuwa tuwapelekee ngoma nne nne saa hizi badala ya ngoma moja moja kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Yaani ngoma ya OMG, ngoma ya Salmin, ngoma ya CONBOI zinakuwa zinapishana tu time, labda wiki mbili, wiki tatu. Lakini I promise kwamba mashabiki wetu wakae tayari kwa ngoma nyingi sana za OMG. Yaani mwezi Ramadhani ukiisha, mambo mengi sana yanakuja.
Sasa hili ni swali la Salmin. Unatamani kuwa kwenye kundi lingine apart from OMG?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Yaani hata ukiniuliza kwamba natamani kutoka nje ya OMG, nitakwambia hapana, kwa sababu OMG kwanza kundi ambalo halina competition so far. Tangu limeanza halina competition. Yaani halina competition kabisa. Na hata the way ambavyo tumekutana, tumekutanishwa kwa sababu tumekutanishwa na Mesen Selekta, unajua producer mkubwa ambaye amekaa ameona mbali sana. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama solo artist, wote kina Young LUNYA, kina CONBOI, lakini alivyotukutanisha aliona kabisa kuna kitu hapa ambacho so far hakijawahi kutokea bado. Kwa hiyo sitamani kuwa katika kundi lingine kwa kweli. Yeah.
Thanks for your time, bro.
Asante sana.